Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha kweli.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hichi cha hitimisho ya siku 40 za maombi, napenda kukaribisha katika kipindi hichi. Katika siku ya leo tutakuwa na nyimbo, maombi na shuhuda. Naamini utabarikiwa. Mwongozaji wa leo wa kipindi hichi naitwa Irene Jacob Kakai. Kabla tujaanza, tuombe. Baba Mungu sheju mbinguni, tunashukuru jina lako, umeweza kutulinda salama katika siku hizi zote za siku 40 za maombi. Ee Mungu cha upendo, tunapoanza kipindi hichi tunaomba mibaraka yako iweze kuandamana pamoja nasi. Hatuna mengi ya kuomba, tunaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Nimeuona utukufu wako Yesu, nifahamishe kuzihesabu siku zangu, maana pambazuko limekaribia. Nifundishe neno lako nilifahamu. Nimeuona utukufu wako Yesu, nifahamishe kuzihesabu siku zangu, maana pambazuko limekaribia. Nifundishe neno lako nilifahamu, kama vile mwanzo hapo uliponikomboa, kama vile neno la haki liangazavyo kwangu, nifundishe Yesu, nifahamishe nikuone Yesu. Kama vile mwanzo hapo uliponikomboa, kama vile neno la haki liangazavyo kwangu, nifundishe Yesu, nifahamishe nikuone Yesu. Tuyapatapo mafundisho yako Yesu, tunapotamani kuyaweka mioyoni mwetu, yuaja shetani kutuharibia. Tuoneshe mbinu zake tuzifahamu. Tuyapatapo mafundisho yako Yesu, tunapotamani kuyaweka mioyoni mwetu, yuaja shetani kutuharibia. Tuoneshe mbinu zake tuzifahamu, kama vile mwanzo hapo uliponikomboa, kama vile neno la haki liangazavyo kwangu, nifundishe Yesu, nifahamishe nikuone Yesu. Kama vile mwanzo hapo uliponikomboa, kama vile neno la haki liangazavyo kwangu, nifundishe Yesu, nifahamishe nikuone Yesu. Kama vile mwanzo hapo uliponikomboa, kama vile neno la haki liangazavyo.
Namshukuru Mungu. Mimi naitwa Elisante Olais, mshiriki wa kanisa la Misufini, Morogoro. Ninapenda kutoa ushuhuda pekee. Mungu alinitendea mambo makubwa hasa katika siku 40 za maombi. Kuna jambo kubwa ambalo nilikuwa naliombea, swala la shule, na Mungu amenijibu katikati ya maombi. Maana nimekuja kupata majibu nikiwa kwenye maombi ya kile ambacho nilikuwa naiombea kwa ajili ya shule. Na ni kitu ambacho napenda kutoa ushuhuda kwa sababu Mungu amenitendea maajabu makubwa kabisa. Lakini pia jambo lingine tunaloliona hapa, Mungu ametutendea maajabu ya pekee. Tuna afya njema, ametulinda. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba kwenye maombi tulikuwa tunaombea swala la uchaguzi, General Conference, viongozi wamepatikana na uchaguzi umeisha salama. Hilo ni jambo pia la kumshukuru Mungu. Mimi naona kwamba ni kwa sababu ya maombi. Mungu aliwaongoza wale waliopanga kwamba tuwe na siku 40 ya maombi, kwamba tuanze mapema kabla ya uchaguzi, na ninaona kwamba imezaa matunda.
Tuombe. Mtakatifu Baba uliye juu mbinguni, asante kwa ulinzi wako mpaka masaa haya. Tunakuja tena mbele zako, umetulinda katika juma hili la maombi, hakika tumeona utukufu wako. Baba, tunakuja tena mbele zako, tunaombea viongozi wako, waweze kuwapa nguvu na afya, waweze kufanya kazi yako vyema. Tunaomba haya machache katika jina lako Yesu, amina.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa kibali chako. Tunakushukuru Baba kwa kibali ulichokitoa. Tulikuwa na maombi ya siku 40. Hatimaye Baba tumeona miujiza pekee, kwani tunatambua tulikuwa na watu 7 ambao kila mmoja wetu alipaswa kuwaombea. Tunaamini Baba, mkono wako wa rehema utaendelea kutenda kazi kwa watu hao. Vile vile Baba, na sisi pia kaendelee kutuzidishia imani ili hatimaye tukaweze kupingana na nguvu za shetani na tukaweze kumshinda shetani, na hatimaye siku ya ujio wako Baba, nasi tukawe miongoni mwa watu tutakaonyakuliwa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Baba, endelea kutukirimu upendo, endelea kutupatia na amani kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ninasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye upendo. Baba, nafsi yangu na moyo wangu unakutukuza kwa kuwa wewe unazo hazina na mibaraka mingi katika maisha yangu. Ninaendelea kukushukuru na kulihimidi jina lako kwa kuwa Baba wewe umekuwa pamoja nasi katika hizi siku 40 za maombi. Umejitwalia viongozi wako wenye kutuongoza na kuliongoza kanisa lako ulimwenguni. Baba, jina lako lihimidiwe. E Mungu, maisha yangu yanakutukuza kwa kuwa wewe unao mibaraka mingi katika maisha yetu ya kila siku. Ninaamini hii ni mianzo na mibaraka itaendelea kumiminika katika maisha yangu ya kila siku. Baba, utubariki na uendelee kutubariki, lakini Baba, zaidi ya yote utuongoze ili tuwe katika kundi hili la takatifu watakaorisi ufalme wako sawa sawa na ahadi zako. Ndivyo niombavyo na kushukuru ni katika jina la Yesu, amina.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Anatenda kwa yeyote anayemwita. Hakika Mungu hana upendeleo. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Anatenda kwa yeyote anayemwita. Hakika Mungu hana upendeleo. Hakika Mungu hana upendeleo. Nina mengi ya kushukuru kwa Mungu wangu alotenda. Sina la zaidi nilofanya, nistahili hizi baraka.
Wagonjwa, wafiwa na wafungwa wastahili zaidi yangu.
Asante Bwana kwa mibaraka yako kwangu. Asante Bwana kwa mibaraka yako kwangu. Nina
Wastahili zaidi yangu.
Asante Bwana kwa mibaraka yako kwangu. Asante Bwana kwa mibaraka yako kwangu. Nawe rafiki, hebu kaa tafakari, ni baraka kiasi gani amekutendea. Utagundua Mungu wema wakati wote. Mshukuru, mshukuru kwa kila jambo. Nawe rafiki, hebu kaa tafakari, ni baraka kiasi gani amekutendea. Utagundua Mungu wema wakati wote. Mshukuru, mshukuru kwa kila jambo. Mshukuru, mshukuru kwa kila jambo. Nina mengi ya kushukuru kwa Mungu wangu alotenda. Sina la zaidi nilofanya, nistahili hizi baraka. Wagonjwa wafiwa na wafungwa wastahili zaidi yangu. Asante Bwana kwa mibaraka yako kwangu. Asante Bwana kwa mibaraka yako kwangu. Nina mengi ya kushukuru kwa Mungu wangu alotenda. Sina la zaidi nilofanya, nistahili hizi baraka.
Wagonjwa, wafiwa na wafungwa wastahili zaidi yangu.
Asante Bwana kwa mibaraka yako kwangu. Asante Bwana kwa mibaraka yako kwangu. Nina mengi ya kushukuru kwa Mungu wangu alotenda. Sina la zaidi nilofanya, nistahili hizi baraka.
Wagonjwa, wafiwa na wafungwa wastahili zaidi yangu.
Asante Bwana kwa mibaraka yako kwangu. Asante Bwana kwa mibaraka yako kwangu.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hichi, naamini mmeweza kubarikiwa na kipindi hichi. Kwaya ambayo imeweza kutuongozea katika siku hii ya leo ni kwaya ya vijana ya Misufini SDA Church. Mungu aweze kuwabariki. Kwa kuhitimisha kipindi chetu tuombe. Baba Mungu ushiye juu mbinguni, tunashukuru jina lako, umeweza kutulinda salama katika kipindi hichi chote cha siku 40 za maombi. Ee Mungu wetu wa upendo, viongozi ambao umeweza kuwachagua kuweza kufanya kazi yako, uweze kuwaongoza na kuwapatia hari na hamasa ya kuweza kufanya kazi yako. Watangulia pamoja na familia zao. Hatuna mengi ya kuomba, tunaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina.